Habari zenu wa Tanzania. Sasa ni hivi, baada ya Nchimbi kuongea siku zile alivyoongea, akasema kwamba Watanzania tufanye tunachokiweza, ila lazima tupambane tupate katiba mpya. Baada ya pale, Kimama sasa akaanza kuwaset watu ndani ya CCM jinsi ya kumuondoa Nchimbi, akaanza kuwaset watu. Last week Nchimbi aliitwa kamati ya maadili ya CCM, alipelekwa barua atokee kwenye kamati ya maadili ya CCM. Nchimbi akawaambia sawa. Siku ya siku kamati ya maadili wakajikuta wenyewe pale, Nchimbi hakutokea kwenye kamati ya maadili. Wakamwandikia barua ya pili kali, wakamwambia tunakuita kwa mara ya mwisho, if you don't show up tunatoa decision yetu. Unaona Kimama huyo. Kwa hiyo Nchimbi had no way out, had no way out. Alishaitwa mara mbili kwenye kamati ya maadili ya CCM na kutokea, na wakashampa warning kwamba watatoa wenyewe watatoa maamuzi yao bila yeye kutokea, kwa sababu ameshaambiwa na hataki kwenda. Unaona, kwa hiyo Nchimbi had no choice, ni kwamba asingejiuzulu hii leo, yani ilikuwa yani kwamba tu kawawai, lakini walikuwa wanaenda kumuondoa this week CCM. Mnaona, hiyo ndio CCM ya sasa hivi. Yaani ni hivi Watanzania, ukimuona Mtanzania yoyote bado anavaa nguo ya kijani, anavaa nguo ya CCM, huyo ni taira, hana akili nzuri, kwa sababu CCM does not exist anymore. CCM ile watu walikuwa wanaijua haipo tena, ndugu zangu. CCM imebakwa, CCM imetekwa, sio CCM ile. Kimama kama Kimama hataki Watanganyika wowote wanaojielewa ndani ya system. Mtanganyika yoyote anayejielewa na kuipenda Tanganyika hatakiwi kwenye system ya huyu mama. Huyu Kimama hatakiwi kwenye system. Anawataka Watanganyika ambao anaweza kuwanunua tu kwa vibenki, Watanganyika ma zero brain kama kina Mwana FA, kina Mwigulu Nchemba, kina Ally Hapi, kina Bashite, Watanganyika ambao hawana uzalendo na Tanganyika, ambao wako tayari kuiuza Tanganyika. Sipendi sana kuongelea issue za Tanganyika na Zanzibar kwa ambao mnanifuatilia. I really try to avoid hiyo issue because it's a very dangerous issue. I really try to avoid issue ya Tanganyika na Zanzibar. But the time has come. Lazima tuongelee sasa hivi. We cannot anymore. Tanganyika imetekwa na Zanzibar kwa sasa. Wale walikuwa na hasira miaka mingi, walikuwa na hasira kwa wanaona ni kama vile Watanganyika, yani kama vile tume take over nchi yao. Kwa hiyo sasa hivi wanalipa kisasi. Hao wanalipa kisasi. Wanalipa kisasi by looting. Wana loot Tanganyika. Everything wanauza, wanachukua, wana nini. Yani na Mtanganyika yote ambaye ana akili timamu hatakiwi. Kule jeshini, I haven't told you, jeshi la wananchi, recruitment ya Wazanzibari inayofanyika kwenye jeshi ili waje kuua Watanganyika. It's bad. Usalama wa taifa napoambia sasa hivi nimetekwa Wazanzibari tupu, usalama wa taifa. Yani the situation is bad. Yani it's almost like a Zanzibar takeover of Tanganyika. Na Watanganyika wenyewe tulionao ndo hawa vichwa maji, kina Ally Hapi, ndo hawa kina Mwana FA wanaonunulika na kuuza Tanganyika kwa vitu vidogo. Hawa kina Nchimbi, watu wa CCM ambao wana uchungu na Tanganyika, yani ambao wameona ni bora wapiganie Tanganyika kuliko CCM, ndo hao sasa hivi hawatakiwi kwenye CCM anymore. Sasa nawaomba Watanzania, jamani, nchi inapotea, mambo yanazidi kuharibika. Nawaomba Tanzania, let's focus. Acheni na mambo ya kina Diamond na Zuchu, acheni mambo ya mpira, acheni mambo ya wasanii. Pay attention na hii nchi before it's too late. We have to fight, we have to pay attention. Nawaomba, Nitawaletea mengi zaidi kuhusu issue ya Nchimbi, lakini naomba let's pay attention.